Bwana Dokta, msimu umeanza au vipi bwana eh?
Ndio.
Tumeshaziona timu zote zikicheza namna ambavyo kwenye mashindano haya kwa maana ya ligi kuu, lakini hata kwenye mashindano yale ya kimataifa. Mimi nataka tuzungumzie kuhusiana na namna ambavyo msimu umeanza. Wewe umeutazamaje? Picha yako unaionaje? Bingwa anaweza kawaje? Na bingwa atapatikana vipi? Au vipi bwana eh? Tunaweza tukashuhudia pengine timu moja ikacheza mechi nyingi bila kupoteza na vitu kama hivyo.
Wao msimu umeanza, ni kweli umeanza kwa kasi sana, na ukiangalia ambavyo mpaka saa hizi timu ambazo zimecheza raundi mbili, anayeongoza pale juu ni Azam Sports Club akiwa na pointi 6 na goli 7. Amefunga goli kwa goli 3 jana kafunga, kwa pointi 6 goli 7.
Alifunga goli 4 na goli 3.
Ana uwiano mzuri wa magoli. Anayefuatia pale Simba Sports Club goli 6 pointi 6. Anayefuatia ni
Yanga.
Yanga African pointi 3 goli 5.
Point 3 goli 5.
Kwa hiyo binafsi niseme ni msimu wa moto sana kwa sababu vilabu vingi vimejipanga. Ukiangalia Simba amejipanga mechi mbili kushinda goli 4 kwa goli 2, yani baadaye anakuja kushinda 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Zeni unakuta Yanga African ambao ni mabingwa watetezi nao pia wameanza kwa kasi. Mechi ya kwanza tu goli 5 mtu kala mkono KMC. Then mechi yake ya pili tena ndio anakwenda kucheza leo dhidi ya JKT Tanzania, hatujui kitakachotokea.
Leo na JKT Tanzania.
Kwa hiyo ligi na kasi, na naiona kwamba inawezekana ligi ya mwaka huu ikaamuliwa kwa wingi wa magoli kama mwaka jana jinsi ilivyokuwa, imekuwa na kasi kubwa kama mwaka jana, na namuona kuna mtu anaweza kawa unbeaten leo katika majanti wawili wa Kariakoo, aidha Simba au Yanga, anaweza kumaliza unbeaten. Ni ligi ambayo quality zimeongezeka, maana yake wachezaji wengi wamesajiliwa kwenye vilabu hivi vya Kariakoo, lakini pia vilabu vingine ambavyo ni shiriki, lakini pia hata vile ambavyo vimepanda daraja kama Kitayosce na Mashujaa nao pia wamejitahidi kusajili sajili ambazo zinaweza zikaleta changamoto au zikatoa challenge kwenye msimu mzima wa NBC Premier League. Na umeona jinsi ambavyo wameanza bora sana Mashujaa, mechi ya kwanza anashinda, mechi ya pili anatoa draw. Unaona jinsi anatoa draw dhidi ya timu ambayo ni mzoefu ndani ya ligi. Kwa hiyo unaona hata timu changa ambazo zimepanda daraja bado zinaonyesha kuna kitu anacho. Kwa hiyo binafsi niseme ligi ni ngumu mpaka dakika hii so far kwa vilabu 16 vyote, na kila mmoja ukimwangalia amejiandaa kufika pahala at least hata nafasi ya kama sio nafasi ya kuchukua ubingwa basi aishie katika top 4 ambayo itamwezesha labda maybe kumaliza vizuri kwenye msimu na kupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Ukiangalia Singida nao walivyoanza sio mbaya. Kwa hiyo kikubwa ligi ni ngumu sana, na top scorer mwaka huu atakuwa na goli nyingi sana, na inawezekana timu moja ikatoa top 1 mpaka top 5 kwa list za kugombania kiatu cha mfungaji bora, kwa sababu timu za Kariakoo hasa Simba na Yanga magoli yamegawana kwa wachezaji hasa viungo na watu ambao wanacheza kwenye eneo la pesi ya kushoto, maana yake mawinga. Kwa hiyo inawezekana tukamaliza kama msimu uliopita kwamba Jimmy Otosi Lali Bareki alikuwa na goli 8, wakati Moses Phiri na goli 10, John Bocco na goli 10, Saido Ntibazonkiza na goli 17.
Mawinga.
Unaona hiyo katika watu watano wanne wanakwenda kwenye trend hiyo ya kupishana kwa takwimu ndogo sana magoli. Inawezekana pia katokea msimu huu kwa Yanga na kwa Simba, kwa aina ya wachezaji ambao wanao, kwa aina ya washambuliaji pia ambao wanao. Kwa hiyo bado ni mapema, ligi bado ni ngumu, lakini mpaka dakika hii bado bingwa hajapatikana rasmi.
Umezungumzia hapo kuhusiana na issue ya bwana Dokta, umezungumza hapo kwa uzuri sana kuhusiana na mwanzo wa ligi. Kiukweli kila mtu ambaye amefuatilia mwanzo wa ligi ameona namna ambavyo ligi imekuwa na ushindani. Simba alianza kwa kusukuma magoli mengi kwenye mchezo wake wa kwanza, Yanga kadhalika pia akascore pia kwa magoli mengi pia kwenye mchezo wake wa kwanza. Mimi nataka uniambie style of play kwenye hizi timu ambazo ndio misimu yote huwa zinapewa nafasi ya mojawapo kuwa bingwa. Namna ambavyo Simba walicheza ukikompea na Yanga, unafikiri ni timu gani imeonyesha kwamba itakuwa na mchezo mzuri zaidi msimu huu?
Nikiangalia yani Yanga imekuja na kasi kubwa sana. Kasi imeongezeka sana, hasa kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji. Yanga ya Gamondi ya tofauti kidogo na Yanga ya Nasreddine Nabi.
Ya Nabi.
Huo ndio ukweli, ni kwamba kuna kitu kimeongezeka, japo watu wataki kumpa maua yake mapema. Wanasema paka achukue ubingwa afike labda avunje rekodi ya kufika finali ya kombe la shirikisho au whatever. Lakini by look au physical analysis kwa performance ambayo mechi chache ambazo imecheza, unaiona kwamba Yanga ina kasi kubwa sana ambayo so far Ukiingia kwenye opponent yoyote kuna kitu nakiona kimeongezeka, na kasi pamoja na mpira mwingi pamoja na ufungaji magoli. Kwa Simba haitofautiana sana na Simba iliyopita, isipokuwa wameanza vizuri kushinda mchezo wake. Hata msimu uliopita ulianza vizuri kushinda mchezo wake, isipokuwa ni idadi tu ya magoli inapungua. Kama kuna nafasi ambazo wanazipata Simba dhidi ya Dodoma, tutarajia au tuli expect wangeweza kushinda goli za 7 mpaka 8. Kwa hiyo ni umakini tu mdogo ambao umepungua. Kama msimu uliopita wamemaliza na goli 75, lakini sasa hizi mechi mbili wana goli 6.
Goli 6.
Ina maana sio haba, maana yake nationali kwa kila mechi moja goli 3. Kwa hiyo ninaona kuna mabadiliko makubwa, na ukiniambia nitoe nani anakuwa bingwa kwa sasa hivi inakuwa ni mapema sana, kwa sababu Yanga Africa ni namna walivyoanza, unaona sasa anataka ubingwa, lakini pia Simba kwa sababu ameanza pia msimu bila kupoteza mpaka dakika hii, pia unaona kwamba anahitaji pia nini? Anahitaji ubingwa. Kwa hiyo ukiniambia nitoe nani anakuwa bingwa inakuwa ni ngumu, afu mapema sana. Leo Yanga Africa anacheza, possibility au asilimia kubwa ni kushinda kutokana na aina ambavyo ya kikosi alichonacho bora, playing football anavyocheza mpira wa kasi. Yanga Gamondi imekuwa na washambuliaji ambao ni hatari, hasa kutokea kwenye maeneo ya flanks, maeneo ya kushoto. Then unategemea wapate magoli mengi leo, 3 plus. Sasa leo Yanga anashinda, akicheza Simba anashinda. Kisikutoa cheza Yanga anashinda, kisikutoa Simba anashinda. Kwa hiyo tuseme atakayeweza kumfunga mwenzake kwenye dabi ndio ambaye ataamua nani atakuwa bingwa msimu huu, kwa sababu vikosi vyote tunaona vina hiyo hali morali ya kutaka kupigania ubingwa msimu huu.
Ni kweli unaamini namna ambavyo Simba wanacheza mpira wao ule bado haujaanza kuonekana, kwa maana ile beautiful football kama ambavyo mashabiki wengi mmekuwa mkitaka?
Yaani kweli Simba sasa hivi inacheza objective football. Nadhani Robertinho kuna kitu anataka kukifanya kwamba mwanzoni mwa msimu labda ashinde kwanza michezo, alafu baadaye akisha maintain kikosi chake kiko katika level ambayo alikuwa anaitaka, ndio acheze sexy football ambao wanasimba wengi wanatarajia au wanapenda mpira huo. Yaani mpira mwingi wa kutembea sakafuni kwenye nyasi pamoja na magoli mengi. Hicho ndicho ambacho wanasimba wengi wanahitaji. Wao ukimwangalia Robertinho Vieira, first impression anayotaka yeye ni kushinda, win the game, kushinda mchezo kwanza. Then hizo hao mengine ya kuchezea mpira inakuja ni baadaye, baada ya ameshapata ushindi. Anajihami kwa sababu kuna malengo makubwa amepewa na klabu yake. Tufikishe hii Simba ifikishe pahala hapa.
Hapa mapokezi
Kwa hiyo yeye analala anaamka anajua malengo yake ni nini.
eh.
Kwa hiyo kikubwa sasa hivi bado haijakaa sawa kama vile ambavyo walizoea au tulivyozoea kuiona Simba ikipiga mpira mwingi na magoli mengi.
Ah, nipe namba.
Wao huenda kuna standard ambayo leo nataka kuiseti hasa kwa maingizo mapya ambao obviously hawakupata ile pre-season ambayo ni bora ya siku zote hizo siku 21.
Acha mambo yako bwana. Haya poa. Kwa hiyo issue ni kwamba huyu akishachukua forms tunaondoka zetu.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kama Chama mwenyewe alichelewa kwenda pre-season, then Luis Miquissone penyewe alikwenda siku 5, then baadaye akarejea nchini. Maana yake wachezaji wote hawakupata zile siku 21 ambazo program mwalimu alikuwa ameandaa kwa ajili ya kuwawekezea wachezaji. Kwa hiyo hakupata kikosi ambacho kikosi chote kwa pamoja kwa nacho pre-season kwa ajili ya kuandaa program yake kuelekea msimu huu. Kwa wanachokifanya ni kujaribu kuseti standards za wachezaji au performance za wachezaji kwa mazingira ambayo anaona wataingia mmoja mmoja kwenye mfumo na hatimaye baadaye ndio hiyo sexy football mtaanza kuiona kuanzia hapo.
Kwa hiyo unataka kuniambia wanawake watakuwa kwenye kikundi kwa hata kwenye viatu vyako sawa.
Lakini kwa sasa muende tu kwa kushinda, kwa sababu kinachohitajika hapa ni point 3 kwa ajili ya kugombania ubingwa ambao Simba wanauota kwa muda mrefu wa miaka miwili iliyopita.
Kwa sababu huyu tayari ushamtambua mazingira yetu, tayari anakuona kama wewe.
Asante bwana.